Mange Kimambi is warning the government again. It is not the first time she warned the government. She has been an activist who has been trying all the ways possible to make sure that the government is doing the right things. She warned the government about the 9th of October demonstrations that just happened during the time of elections because there was no reforms and the elections wanted to be held. And everybody was against that elections. She being one amongst the top activists in Tanzania, she warned the government. She told the government, you have to do the right thing. You have to follow the right path. Otherwise, if you don't do it, there's going to be chaos, and it is going to be very difficult for you to limit those chaos because people are very angry and people want reforms. They want change. Okay? Now, she just told the government, you have seen what has just happened on the 9th of October. But on the 9th of December, the same thing is going to happen. And if you're not very careful, if you can't give justice to the people, if you can't listen to the people, if you can't give power back to the people, on the 9th of October, you faced the youths, you faced the so-called the Gen Z. But on the 9th of December, you're going to face the youths, the Gen Zs. You're going to face the parents who have lost their children, who have lost their loved ones. You're going to face the brothers who have lost their brothers. You're going to face the parents or those people to whom their loved ones were killed, but they never got an opportunity to even bury them. You're only going to face the youths who never expected you are coming, who never expected the plan you had for them, the plans you had for them. But you're going to face people who are angry because of losing their loved ones, the youths, and everybody who didn't find or given an opportunity to bury their loved ones. You're also going to face people who now understand what your plans are, and therefore you should be very careful. And this is a warning sent directly from Mange Kimambi to the government of Tanzania. It's either the government listens to her or the government faces what it never expected. Take a look at this video.
Habari zenu wa Tanzania.
Greetings, Tanzanians.
Video hii ni kwa ajili ya serikali batili iliyoko madarakani sasa hivi, serikali ambayo haina mamlaka.
This video is for the bad government that is in power today.
Ni kwa ajili ya Samia Suluhu.
It's because of Samia Suluhu,
Mtu ambaye ni rais batili, hana mamlaka yoyote
someone who is a bad leader.
Ni kwako Kikwete.
It's for you, Jakaya Kikwete.
Ndio umeengineer mpaka na kuhakikisha nchi yetu imefika hapa,
You who is planning to make sure our country is at this point.
Tanzania inaweza kufika.
Nobody expected Tanzania will be here.
Kabla ya tarehe 29 Oktoba, nilifanya video nyingi sana.
Before 9th October, I made a lot of videos and I directed them to Samia and Kikwete, telling them the country is going to be in chaos.
Nikizidirect kwa Kikwete na Samia, nikiwaambia kuwa machafuko yanaenda kutokea tarehe 29, na nikiwahakikishia Watanzania wanatoka na machafuko yanaenda kutokea.
I made sure, I assured them Tanzanians are going to come out.
Nikawasihi watoe haki, wawasikilize hawa wananchi
I begged them to give justice, To listen to the Tanzanians, so that chaos couldn't come.
ili machafuko yasitokee. Sasa nafanya video nyingine leo
Now, I'm doing another video today
nikiwaambia kuwa tarehe 9 Disemba itaenda kuwa mbaya zaidi ya tarehe 29 Oktoba.
to let them know that 9th of December, it's gonna be bad, more than how it was on 9th of October.
Kwa nini nasema hivi?
Why am I saying this?
Nasema hivi kwa sababu kumbukeni kuwa hakuna mtu alitegemea Watanzania watatoka kwa sababu wanajulikana ni waoga.
I'm saying this because nobody expected that the Tanzanians will come out because they are known to be fearful.
Lakini walikuwa wamefika mwisho. Walifikishwa mwisho, yani walikuwa pushed mpaka wakafika mwisho.
But because they had been pressed to the wall, they came out.
Sasa, This time
Now this time,
serikali walichokifanya tarehe 29 Oktoba, Samia alichokifanya tarehe 29 Oktoba, Kikwete alichokifanya tarehe 29 Oktoba,
what the government did on 9th of October, what Samia did on 9th of October, what Kikwete did on the 9th of October,
wamefanya sasa hivi mioyo ya Tanzania imekufa ganzi, haina feelings tena.
is that they've made the hearts of the Tanzanians to lose feelings.
Wameshuhudia ndugu zao, watoto wao rafiki zao wakipigwa risasi, Wamewashuhudia wakiwafia mikononi.
They've seen their brothers, their children, their friends being shot. They've seen them dying on their own hands.
Sasa hivi wana uchungu, wana hasira, kama damu wameshaziona, kama risasi wameshaziona, Hawaogopi tena kifo.
And right now they're in pain. They're very much angry. If it's blood, they've seen it. If it's bullets, they've seen it. They are no longer fearful. They don't fear death.
Hivi serikali mnawafuatilia Gen Z maongezi yao kwenye social media?
Now the government, are you following up on what Gen Zs are saying on the social media?
Sio TikTok tu, mpaka kule Discord mnawafuatilia?
Not only on TikTok. Are you following them?
Mnatengeneza taifa la magaidi.
You're making a government of goons.
Sasa hivi hawaogopi kufa.
Now they don't fear death.
Sasa mnadhani nini kinaenda kutokea tarehe 29?
What do you think is going to happen on the 9th of October?
Angalau before, I mean tarehe 9 Disemba. Angalau tarehe 29 Oktoba mlikuwa mnadili tu na vijana.
On the 9th of October, you are dealing with Gen Zs, with youths.
Hii Disemba 9 mtaenda kudili na Gen Z, alafu mnaenda kudili na familia zilizozika
But on the 9th of October, of December, you're going to deal with Gen Z, you're going to deal with families that buried,
na ambao hawajazika kwa sababu
and even those who have not yet buried,
mmepoteza miili ya wapendwa wao.
because they've lost the bodies of their loved ones.
Hivi huu ni ukatili wa kiasi gani? Kikwete, Samia, huu ni ukatili wa kiasi gani? Mmeua watu.
Which kind of a heartless government is this? You've killed people.
Hata ndugu zao kuwapa nafasi ya kuwa na makaburi ya wapendwa wao.
Even their brothers, you couldn't give them opportunity to be able to bury their loved ones.
Mmegoma. Mmechukua miili, mmeenda kuipoteza, mmeichoma, sijui mmeifanya nini, ili Watanzania
You've killed, you've taken the bodies, you've burned them so that Tanzanians could not have the evidence of the killings that you did.
wasiwe na ushahidi wa mauaji mlioyafanya. Mnategemea nini kinaenda kutokea tarehe 9?
What do you expect is going to come out on the 9th of December?
Narudia tena nikiwawarn kwamba hii inaenda kuwa mbaya zaidi.
I'm repeating again, warning you, this is going to be bad.
Toeni haki. Wasikilizeni Watanzania.
Give justice. Listen to Tanzanians.
Toeni haki.
Give justice.
Samia,
Samia,
huo urais sio wako.
that presidency does not belong to you.
Hiko kiti sio chako, unaking'ang'ania sio chako.
That seat you're fighting for is not yours.
Watanzania hawajakupa na hawatakupa.
Tanzanians haven't given it to you, and they won't give it to you.
Unaking'ang'ania kitu ambacho sio chako, ambacho Mungu hajakuandikia.
You're fighting for something that isn't yours.
Toa haki.
Give justice.
Iruhusu Tanzania irudi kwenye amani. Mmekaa mnasema wanaharakati.
Allow Tanzania to go back to peace. You sat down, you've said activists.
Wanaharakati ndio wanaowanyima Watanzania haki.
Activists are the ones who are denying Tanzanians peace.
Wanaharakati ndio tulio wachukulia Watanzania haki ya kura zao kuwa na thamani. Sisi ndio tuliowanyima nafasi Watanzania ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Activists, we are the one who took the peace of Tanzanians. We gave them no chance to fight, to vote for the leaders they want.
Wanaharakati. Wanaharakati ndio tulioiba, ndio tuliofanya ufisadi mpaka Watanzania wakakosa hata maji ya kunywa.
We activists are the one who vote, who stole the votes.
Wanaharakati ndio tuliokuwa tunaweka matozo na makodi na manini.
We activists are the ones who are causing chaos.
Wanaharakati ndio tulioua,
We activists are the ones who were killing.
ndio tuliochukua gani tukaingia kama majangili kwenye mitaa, tukaua Watanzania, tukaua watoto, tukaua wazee, tukaua mtu yoyote.
We were the one who were shooting people like criminals in the streets, killing Tanzanians, killing children, killing old men, killing everybody.
Mmeng'ang'ana na wanaharakati.
You've been struggling with activists.
Wanaharakati sisi tunapambania haki za watu.
We activists, we are fighting for the rights of the people.
Na uzuri sasa hivi Watanzania wamefunguka, hamwezi kuwadanganya chochote.
And the good thing is that right now Tanzanians have opened their eyes. You can't lie to them.
Sasa hivi Watanzania wanaumia, wanatafuta haki.
Right now Tanzanians are in pain.
Mmeua ndugu zao, nyinyi huko mmekaa mnaapishana bungeni, bunge ambalo halina mamlaka, halijachaguliwa, bado mnaapishana.
They are looking for justice. You've killed their brothers.
Yaani kama hakuna kitu kilichotokea, watu wanazika, nyinyi mnaapishana ubunge, mnapeana vyeo.
And you are there busy swearing in member of parliaments, the parliaments that doesn't have power.
Hivi mnategemea tarehe 9 Disemba nini kinaenda kutokea ndugu?
You're busy swearing in member of parliaments,
Abe ndio uliofanya Oktoba 29 ikatokea, na bado mnaendelea na ubabe.
and still you're continuing with what you're doing.
Mnataka kufanya maridhiano ya kihuni.
You want to have an agreement with the opposition.
Watanzania hawataki maridhiano, wanachotaka ni haki, na mtaitoa na wataichukua hiyo haki.
Tanzanians doesn't need agreement. Tanzanians want justice. And just that justice, you'll give it out, or they will take it by force.
Sikilizeni wananchi,
Listen.
tarehe 9 Disemba mnaweza mkaizuia kwa kutoa haki.
Now, on the 9th of December, you can only stop it by giving justice.
Wanataka haki, hawataki nyie mfanye maridhiano na upinzani sijui ni nini.
They want justice. They don't want you to have a dialogue.
Wao wanataka ni haki na mtaitoa. Hii janja janja mnataka kufanya maridhiano
They want justice and you'll give it out.
haitoenda kustopisha Oktoba 9.
These tricky games you want to do with dialogue, it is not going to stop justice.
Toeni haki.
You must give justice.
Sikilizeni watu wanachosema.
Listen to what the people are saying.
Kikwete,
Kikwete,
Samia, mnataka kuiba nini tena kwenye nchi?
Samia, what else do you want to steal?
Hivi ni hela gani ambayo mnataka? Yaani kiasi gani cha hela mnachokitaka? Hebu tuambieni Watanzania, kiasi gani cha hela mnachokitaka nyie tuwapeni ili mtuachie, mniachie nchi.
How much do you want to steal? To what extent do you want to steal so that you can be able to leave the country to the people, so that the country can go to justice, so that Tanzanians could vote for their own leaders?
Nchi iende kwenye haki, Watanzania waweze kuchagua viongozi wao, katiba mpya iweze kupatikana. Tuambieni, Kiasi gani kingine mnachotaka tuwapeni ili mtuache?
So that the new constitution can be found. Tell us, to what extent do you want so we can be able to give to you?
Tuambieni jamani, watu wenye akili, watu ambao mnaweza kuongea nao, ongeeni nao, waambieni tarehe 9 Disemba inaenda kuwa mbaya zaidi ya hii.
People with brains, the people you can talk to, talk to them. Tell them on the 9th of December, it's going to be bad.
Na sasa hivi hawa vijana wa Tanzania wameshajua mnavyokuja, wameshajua mnavyokuja.
Right now, these youths, they know how you come. They know how you come.
Hakuna tena ile surprise element.
There is no more surprising them.
Wanatari wanajua mtakujaje.
There is no more an element of surprise.
Jamani, sikilizeni wananchi, wasikilizeni, toeni haki.
They know how you come.